Kuwamilikisha wengine neema ya Mungu ambaye unayo. Namna ya kuwamilikisha wengine neema ya Mungu ulio nini? Ulio nayo, kwa sababu Mungu alipotuita, Mungu alikutangulia wewe kukuita, hajakosea kukutangulia kukuita, hajakosea. Ili usije ukasema mbona mimi ndo nimetangulia kuokoka kwenye mji wetu, kwenye kijiji chetu, eh? Kwenye ukoo wetu. Mungu kutangulia kukuokoa wewe anaye sababu. Bwana asifiwe. Lakini tunaweza tukaja tukashindwa namna ya kuwamilikisha wengine neema ya Mungu tulionayo, kwa sababu tusipomjifunza Mungu na kumuelewa Mungu hatuwezi tukaelewa. Tunaweza tu tukakaa tukaja kanisani tukafikiria Mungu ametuita tuje tukae, kumbe Mungu ametuita kwa ajili ya kazi maalum. Hebu kila mtu mwambie jirani yako, nimeitwa kwa ajili ya kazi maalum. Bwana asifiwe. Hebu tuseme pamoja nami katika kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 6. Tutaangalia, kuna kitu nataka tuangalie mahali pale. Maana kuna watu wengi wanashindwa kuwamilikisha watu neema walionayo, wengine kwa sababu ya tabia, wengine kwa sababu ya mazingira. Bwana asifiwe. Tabia yako inaweza ikawa kikwazo ya mtu kutokumwelewa nani? Mungu. Sema amina. Hebu tuseme wote tabia. Hivi leo mfano kama mtu anakuambia habari ya Mungu, mtu ambaye ana tabia nzuri, unaweza ukamsikiliza? Lazima ujitahidi uwe na tabia nzuri, kwa sababu Paulo anasema sisi ni barua, na kama hatutasomeka, maana yake wale wanayetusoma wakisoma vibaya, hatuwezi tukawarithisha neema ya Mungu. Sema amina. Hebu sema hiyo Yoshua, nikuoneshe. Kuna kitu nataka nikuoneshe mahali pale ili tujifunze, alafu tuingie kwa maombi. Yoshua 1 mstari ule wa 6. Aha.
Yoshua 1:6 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Aha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii.
maana ni wewe utakayewarithisha watu nini? Hawa nini jamani? Bwana asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utafanyaje? Utawarithisha watu nchi hii. Huyu Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Na baada ya Musa kumaliza kazi kuondoka na kumwacha Yoshua, Yoshua aliacha akiwa anategemewa. Wale watu walikuwa wanamtegemea Yoshua kwamba ule mraba ambaye Musa alikuwa anauendeleza nao, Yoshua ataendelea na huo nini? Na huo mraba. Bwana tusaidie. Sasa watu wakamwambia Yoshua, uwe hodari. Kwa nini anamwambia uwe hodari? Maana yake uwe hodari, ajifunze sana, aelewe sana, awe mwelewa sana, awe mvumilivu sana, kwa sababu hayuko kwa sababu yake mwenyewe, yuko kwa ajili ya sababu ya wengine. Bwana asifiwe. Unaweza ukaja kanisani usijue kwamba wewe ni sababu ya watu nini wengine, na wale watu wengine utakapokaa vibaya na wale watu, huwezi ukawamilikisha kile kitu cha kimungu ambayo iko nini ndani. Bwana tusaidie. Na malengo ya Mungu kukuokoa wewe ni ili na wewe uwe sababu ya kuwaokoa wengine. Si amekuita tu uokoke uje ukae kwenye kiti upige makofi sijui nini. Mungu amekuita uwe sababu la watu wengine. Bwana tusaidie. Lakini je, hao watu wengine wanayekutegemea wewe, je, wanakuona kama mtu utakayewasaidia? Wanakuona kama mtu utakayewasaidia huko kivyako vyako tu? Bwana asifiwe. Wanaona kama wewe ni sababu ya wewe kuwasaidia au huko tu? Maana kuna wengine wako na kuna wengine leo wako makanisani na wanaweza wakawa hata ni sababu ya wengine kutokushindwa imani. Sema eti amina. Unaweza ukaja kanisani, badala uwe baraka watu wamfurahie Mungu ulionaye, ukawa ni sababu. Kwa sababu unaweza ukamkuta mtu amekuwa cherema, labda yeye amekaa kwenye eneo nafasi ya nini? Ya uongo. Hebu tuseme wote uongo au umbea. Ule umbea umsaidii yeye, lakini ule umbea wake unaweza ukawaharibu wale watu wengine walio wanayekaa ile jamii inayofanyaje, inayemzunguka. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama leo mfano mtu anakuja kanisani, akija kanisani, badala akutane na neno lililo hai ndani yako, anakutana na roho ya kukata nini? Tamaa. Unaanza kumhadisia, unajua mzee wetu wa kanisa yuko hivi, hana akili, hayuko vizuri, haendi vizuri. Kuna mtu eti ukimuua kwa uongo, wewe ufi, unakodoa tu macho hivi, unakaa kwenye kiti, lakini tayari umeshaua, tayari umeshafanyaje?
Amekaa tu hivi. Akiona mwingine anaendelea, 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 anasema unajua naye ana kiherehere. Kiherehere hata. Anajifanya jifanya ili aonekane. Eh? Si unaona? Ili aonekane. Yaani hata kama ana kitu cha kimungu ndani yake, kile kitu cha Mungu anaiacha kwanza ili amfungie huyo njuga. Baya ni kwanza no ambalo. Hata sasa wewe unapopiga vile wewe umeshaadhirika. Sasa unakuwa unawaadhiri nini? Unawaadhiri watu wengine. Sasa Yoshua hakuwa yuko mwenyewe. Ndio maana anaambiwa uwe hodari. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu hawa watu, ili taifa linakuangalia wewe. Ni watu wangapi leo wanatuangalia sisi? Sema eti amina. Hebu mwambie jirani yako, ni watu wangapi leo wanakuangalia wewe? Je, uko na sura ya kuwaokoa watu? Una sura ya kuwaokoa? Una sura ya kuwasaidia? Na kuna mtu akija kanisani ukishampa tu umbea, tayari ule umbea wako umemuua. Wewe unakuwa hauko vizuri na yeye hayuko nini vizuri. Tunakuwa tuna mama hichi tu ambaye amejaa kwenye viti ambaye haisaidii kitu chochote. Mekunginyango vitoke, yani hata wakiomba akisema tu Baba katika jina nini yake inakuja. Baba katika jina, wanajikuna, wanakodoa tu macho. Hawana ile tena ile ya kitu ya ndani ambaye mtu akija ndani ya ibada ile tu anasimama anaomba, unakuta mtu ananena, anajaa. Maana ndani ya moyo wake hakuna makunyanzi. Unajua ndani ya mioyo yetu ikiingia vitu hatuwezi tena kumwabudu Mungu. Sema eti amina. Unaweza kumwabudu Mungu wakati unalawama kwenye moyo? Sasa Yoshua anaambiwa uwe hodari, maana wewe ndio utawamilikisha. Sasa kuna watu wamekaa ndani ya makanisa hawaivi na hawawapi watu wengine waive. Kwa inakuwa mtu akija badala akutane na Mungu anaendelea kukutana na madhaifu ya nini? Ya watu. Sema eti amina. Sema tena madhaifu ya watu. Kwani umeambiwa watu wote wamekamilika? Kuna wana madhaifu. Ndio maana watu wanapambana kumtafuta Mungu, wengine wanapambana kuomba. Madhaifu yapo, lakini unapomtafuta Mungu, Biblia inasema uwe upendo unastiri wingi wa nini? Wingi wa dhambi. Kuna dhambi inastiriwa kwa sababu tu ya upendo. Tumependana, tumefurahiana, kuna dhambi inafunikwa, yule mtu anaendelea kupata nguvu. Lakini unaweza ukamkuta mtu yeye anapokaa kanisani anakaa kama kipa. Hebu sema kipa. Mtu akija badala amwambie mema ya kanisa, anaanza kumwambia unajua kanisa letu labda sisi hatuombi vizuri. Na unajua naye huyu fulani huyu anayeongoza ibada, unajua akili zake nazo hazichomi vizuri. Kwa huyu mtu akija tayari na yale maneno unayozungumza ni rahisi kumuua yule, maana yule ni mchanga, ni kama kinda. Hebu sema kinda. Umewahi kuona makinda ya ndege? Wangapi wameona makinda ya ndege? Fanya hivi. Bwana tusaidie. Kinda la ndege ukifika tu hapo kwenye kiota anafanya hivi, anafungua nini? Anafungua mdomo. Ukimwekea jiwe anameza, akimeza anakauka. Ndivyo watu walivyo. Sasa kuna watu hawai baraka ndani ya nini? Ndani ya makanisa. Sasa unaweza ukakaa shetani akakupandikizia kambegu fulani ya uajili, lakini hujui kwamba unatumika kujenga ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Hujui kama unajenga ufalme wa nini? Wa giza. Sasa unakaa kanisani unakuwa sababu na watu kuchoka badala ya watu kufurahi. Sema tena, mimi nategemewa. Hebu sema nimeokoka ili niwadhamini wengine. Nani yuko tayari kuwadhamini wengine? Kuna watu tena hawana hiyo. Yaani unafikiri umeokoka tuje ukae kanisani kwenye kiti. Sema amina. Kwa hiyo anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utafanyaje? Utawarithisha watu nini? Utawarithisha nchi hii. Na ndani ya mioyo ya watu tunapokuja kanisani, ndani ya mioyo ya watu kuna vitu vingi. Unajua tunapojikusanya hivi sasa hivi, kila mtu huwezi kujua mtu anawaza nini. Hebu tuseme wote, unajua au unaweza kuniambia mtu huyo mwingine anawaza nini ambaye umekaa naye? Unajua kitu anachowaza? Kila mtu ana mawazo yake. Lakini tunapokutanishwa na neno la Mungu, neno la Mungu linatuleta pamoja. Linatupa, linakuwa kiongozi ya kutupeleka mahali ambapo Mungu nini? Yupo. Hebu soma Marko 7 mstari wa 21, tuangalie ndani ya mioyo ya watu. Ili tunapokuja kanisani tuwe baraka. Mwambie jirani yako uwe baraka. Mwambie jirani yako usimwambie mwingine neno lolote la mwingine. Kwani utapata faida gani? Leo mimi nikimwambia mfano katibu neno lako litanisaidia nini?
Haya, ukimwambia wewe mwingine uliokaa naye itamsaidia nini? Si itamsofisha tu. Ukiona madhaifu ndani ya mtu mwambie twende mlimani. Hawa watu ndio Yesu anawatafuta. Hebu mwambie jirani yako twende mlimani tukaombe. Funga naye kama saa 12. Utaona yule mtu atageuka, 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 atageuka. Sema tena atageuka. Hebu soma anasemaje?
Nasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya,
Aha. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Hebu tuseme wote, ndani ya mioyo ya watu, sio ndani ya ufahamu, ndani ya moyo. Sijui kama mtu anawaza nini kwa habari ya mtu nini, mtu mwingine. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unawaza nini kwa ajili yangu. Sema amina. Yaani kanyibiribiri na tangala kia amana. Sema amina, amina. Ndani ya mawazo ya ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, ujambazi.
uasherati,
Najua tabake mkulole. Yaani mtu anawaza kuiba. Aha.
nasema uuaji,
Uuaji, kumuua mwingine, usinzi, tabia mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
uzinzi, tabia mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, nayo ndio yanayemtia mtu nini jamani? Unajisi. Yaani kitu inayoweza kumnajisi mtu akapoteza maombi, ikamnajisi mtu akaondoa kiu ya Mungu ndani yake, ni vitu vinavyotoka ndani ya mioyo. Hebu tuseme wote, kitu kinachotoka ndani ya moyo. Kitu kinachotoka ndani ya moyo, ukiruhusu moyo wako uwe kama msitu. Hebu tuseme wote msitu. Hakila kitu kitaingia. Ndio maana tunapokuja kwenye neno la Mungu tunajitahidi kuondoa misitu ndani ya nini? Ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu ukiacha msitu ndani ya moyo, si vitu vinajificha kwenye msitu jamani. Hata leo tukiacha tusifanye usafi hapa, watakuja majoka watajificha, watakuja panya watajificha, vitakuja vitu vitajificha. Lakini tunapofanya usafi wa mazingira, hata panya akitaka kuja lazima apige mahesabu. Sema eti amina. Nyoka akitaka kuja lazima apige nini? Mahesabu. Kwa sababu hilo eneo tayari ni wazi, ni nyeupe. Lakini kama kuna msitu, panya anaweza akajificha akatulia. Anaweza akajificha sungura, anaweza akajificha swala, anaweza akajificha kitu chochote cha hatari kinaweza kuleta nini? Hatari. Lakini msitu unapoondoka ndani ya moyo. Sasa kwa nini anazungumzia vile? Ni vitu vinavyokaa ndani ya moyo ambaye haujaingia kwenye changamko la kumpenda nani? Mungu. Sema amina. Lakini nia ya Mungu, hebu soma Waefeso 4 mstari wa 16 tuone nia ya Mungu. Nia ya Mungu kwetu ni ipi? Nia ya Mungu ni ipi kwetu? Kwa sababu ukishajua nia ya Mungu lazima utaenda na nia ya Mungu. Tena lazima walo nia ya Sema lazima niende na nia ya Mungu. Bwana atusaidie. Kuna mapresha mengine yamejaa, maana ni mawazo yamejaa ndani ya watu. Unakuta mtu amejaa mawazo ya familia, mawazo sijui kwenye ndoa, mawazo sijui kwa watoto, mawazo kwenye jamii yake. Unakuta mtu mpaka mishipa inapasuka. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ndio maana Biblia inasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Hebu mwambie jirani yako kabla hujameza paracetamol, mwambie kubali moyo wako uchangamke. Tiaki nako jana ande bele kitendo kinavyoiki. Tiaki wana ngotwijo jani. Changamka moyoni kwanza. Sema amina amina. Ruhusu moyo ufurahi. Amaishi makelele kidede moja. Kuna ugonjwa mwingine ulikuwa na kung'ang'ania mawazo ndio imekuwa mengi. Sema amina. Hebu soma anasemaje mawazo ya Mungu. Waefeso 4 mstari wa 16.
Nasema katika yeye mwili wote hufungamanishwa
Aha. Katika yeye mwili wote hufungamanishwa.
na kushikamanishwa
Hebu fanya hivi, sema katika yeye. Hebu fanya hivi, sema mwili wote hufungamanishwa. Aha.
na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo.
Na kushikanishwa kwa msaada wa nini jamani? Wa kila kiungo. Hebu sema mimi ni msaada wako. Nani anaamini kwamba mwingine ni msaada wake? Piga basi makofi kwa niaba ya mwenzako. Mwambie mimi ni msaada wako. Mwambie hivyo, maana inawezekana yeye ameshaondoa akili yake huko. Sema amina. Ni msaada wa kwa kiungo kwa kiungo. Aha.
Kwa kadri
Sehemu moja moja. Mwambie wewe unamjengaje mwenzako? Kedeja. Muulize tunamjengaje mwenzako? Maana unaweza kukuta watu wana makundi ya umbea. Ukienda tu nikusema, unajua mtu akija kanisani akikaa hivi amekuwa mweusi, utafikiri mkaa. Ha? Hebu mwangalie jirani yako, tia kia gani na oltung'ani ometoroka eloito. Bwana tusaidie. Hata kama jana joto lore, enyo itama mata jalo ltung'anak lemetii esidai, idol ake siyie openy. Ore iyie mitii esidai iyie. Amu itodolu ina osesen lino. Nchoo ina Enkai tenkarna e Yesu. Anakaita tena lopegelu anajo maatejo ake ena wena wena. Aitayu enapa metegelu. Sema eti amina. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji kazi moja moja. Hebu sema moja moja. Ndio maana tunapokutana, hebu tujengane. Hebu mwambie jirani yako tujengane ndani ya neno la Mungu. Sema amina eti. Mwambie tukiwa tunatembea njiani tunafanyaje? Tunajengana. Tunamsifu Mungu ndani ya mioyo yetu. Mungu ametenda mema. Mungu amenitendea hii. Mungu amenipa zawadi ya uzima. Mungu amenilinda. Bwana asifiwe. Huyo mtu akija kanisani atasikia raha. Sasa unaweza ukakuta mtu mwingine yuko kama kunguni, anamng'ata mwingine, anamwambukiza sumu yake, anakodoa macho. Na anamwambia ajui kwamba hiyo ni mauti anayemwambia. Hebu mwambie jirani yako, na usipokee kila mauti. Amere nkiteng ngotonyi. Na kila mauti yake ni mambo ya kinde. Kuna kitu kingine mtu akikwambia kaa kwanza, piga mahesabu. Mwambie kwa hiyo umeniambia mawazo yako ni ipi katika hii. Sema basi amina. Nijake kingo nikitumorungana lote ngolon. Hebu sema tena watu wenye nguvu. Hebu maliza hilo andiko nikupe andiko lingine. Aha.
Kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe.
Kukuza mwili upate kujijenga wenyewe. Mwambie jirani yako Mungu anataka kanisa linalojijenga lenyewe. Mwambie basi Mungu anataka kanisa linalojijenga lenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani kujijenga lenyewe maana yake nini? Tupate vikosi humu ndani kwa ndani. Watu mrungana kwa ambaye mtu mwingine akija ambaye haelewi neno la Mungu, yule mtu kupitia wewe anaelewa. Au nafikiri anaelewaje? Kuna mtu leo anakuja hamjui Mungu, lakini ukikaa naye tu ukianza kuzungumza maneno ya Mungu, unashangaa umemhamisha huyo mtu katika hiyo nini? Katika hicho kifungo, katika hiyo hali. Lakini kama mtu anakuja kwako mnazungumza, unaanza kumwambia jana nimelala nikakutana na shetani akaninyonga, nikakutana sijui na nani akanipiga. Yule mtu anasema, "Wo, kumbe mimi nilikuja nilifikiri nafuu, kumbe ndio balaa kuliko mimi." Bwana asifiwe. Yaani mimi nilienda nilifikiria, yaani atanitia moyo, kumbe ndiye anani. Nende wacha mimi sina jaribu. Mimi hata natania. Bwana tusaidie. Mimi sio Laitorian. Sasa hii neema ya Mungu ambayo Mungu ametupa ionekane, isomeke. Hebu mwambie jirani yako neema uliopewa isomeke. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndisomeka inabulisanga inikite angai. Maana anasema kila kiungo msaada wa kiungo kingine. Huu mwili wangu sasa hivi una nguvu, unaruka kwa sababu viungo vyote nini? Viko. Yaani ingetolewa moja, mimi siwezi kuitwa, naitwa kilema, maana sasa sina viungo vyote. Tena na hapo hayako kilema. Ndio maana hata unapokuja kanisani tujitahidi kuwa na share ya mawazo. Usikae mwenyewe, maana Biblia inasema ambaye hataki mashauri ya mwingine anataka matakwa yake mwenyewe. Hebu sema matakwa yake mwenyewe. Yaani tunapokaa tushauriane, tuombe, tumtafute Mungu. Huyu Mungu umempataje? Kaija mama Mungu na nani angai. Anakuambia nimemwona hivi, niliomba, nilifunga siku 3, nikaona anga lingine, nimeona neema ya Mungu. Twende kwenye maombi. Unashangaa yule mtu amemkubali nani? Mungu. Sema eti amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Hebu malizia hilo andiko, twende andiko lingine. Aha. Bwana asifiwe. Hebu soma katika kitabu cha Yohana. Yohana 17:20. Nikuoneshe. Yohana 17 mstari wa 20.
17:20.
Aha.
Wala sio hao tu
Wala sio hao tu ninayewaombea,
ninaowaombea, lakini ni wale watakao niamini
na wale Umesikia vizuri? Yaani Yesu hajakuombea tu wewe. Hebu mwambie jirani yako, Yesu hajaniombea tu mimi. Umenielewa? Unapokuja kuokoka, unapokuja kuokoka kanisani, unapokuja kuokoka, wala kana nina mwana ibaliani. Yesu anafurahi kwa sababu anasema sio nimeombea tu hawa nini? Sio nimeombea tu hawa nini? Hawa wenyewe. Anasema kuna wengine ambayo wako nyuma ya hawa ambao watakuja baada ya nini? Yaani na maana hawa baada ya kuokoka, Mungu si anafurahi tu kwa sababu ameokoka. Yesu ameshamaliza hiyo kazi, amesema nimewaombea hawa na wale ambao hawa watawazaa. Kwa hiyo na ninyi mkienda, hebu zaeni, mlete mmoja yao au sio? Anasema na hao nao nimewaombea, yao ni kwetu nyinyi. Na hiyo ndio mtenda hapo. Yao ndio wale. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Sasa anasema hawa wameokoka, anasema nimewaombea, lakini si hawa tu ndio nimewaombea, nimewaombea na hawa waliopatikana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya hawa. Alafu akasema tena sio hawa tu nimewaombea, hawa nao wanaenda kutafuta tena, nawe kamtafute mkeo. Nenda. Anasema sio nimewaombea tu hao, sio nimewaombea tu hawa, ninawaombea na hawa waliokuja baada ya nini? Ya hawa. Hivyo ndivyo ilivyo maisha ya Ukristo. Sema basi amina. Hebu mwambie jirani yako, Yesu anakufurahia pale unapozaa. Kwa unapoombewa wewe, afurahi kwa sababu unaombewa. Anasema ninawaombea na wale watakaookoka kwa ajili yao. Ndio maana akawaita hawa. Hawa nao wakawaita hawa. Hawa nao wakawaita hawa. Hiyo mtiririko wa maombi unaendelea, unaendelea mpaka siku tunaenda wapi? Umesikia hilo neno vizuri? Hebu rudia waisikie vizuri. Yohana 17 mstari wa 20.
Wala si hao tu ninaowaombea,
Wala si hao tu ninayewaombea,
lakini na wale watakaoniamini
na wale watakaoniamini
kwa sababu ya neno lao.
kwa sababu ya neno la hawa. Umesikia vizuri? Hebu mwambie jirani yako, wewe unafanya kazi gani sasa? Amesemaje? Mwambie uko kuwatia watu moyo au kuwavunja? Endo neno kwenye. Amebaki mwana miti yako ile moyo. Wanavunja kabisa. Bwana tusaidie. Semeni basi amina kwa jina la Yesu. Yesu anapoliombea kanisa kuna watu wanayezaliwa nyuma ya hao. Ndio maana sisi tulivyookoka tulikuja tukafanya kazi kubwa ambayo na ninyi mmepatikana. Sasa ninyi kupatikana inatakiwa mshikamane na huyo Mungu, maana mmeshamuona amewajibu mambo yenu. Sema eti amina. Hivi kuna mtu leo hajamuona Mungu hapa? Mwana yo analambia yake dilitwa dole ngai. Ngili kwa ndio yake dole ngai. Hivi kama hujamuona Mungu nifanye kazi ili umuone. Sema eti amina. Sasa kama umemuona Mungu, fanya basi kazi ya Mungu. Sasa si ya ngai. Wala ndio ya. Alafu unafanya kazi ya Mungu unajitahidi kutupa nchi hii. Mwambie lazima atatupa raha katika nchi hii. Sema basi atatupa raha. Nani anaamini kwamba atatupa raha? Lakini lazima tuwe na nidhamu. Maana tusipokuwa na nidhamu hawezi kutupa raha. Sema eti amina. Hebu sikiliza katika hiyo kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 15. Hebu soma anasemaje? Yoshua 1 mstari ule wa 15.
Yoshua 1:15.
Aha.
Hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha
Hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha
kama alivyowapa ninyi,
kama alivyowapa ninyi. Hebu sema tena, mimi nimepewa raha. Sema na kwa kupitia yule nitakayemshuhudia. Sema naye atapewa raha. Tena na atapewa raha. Aha.
nao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo
Naye pia amepata kuimiliki nchi awapayo Bwana. Aha.
Bwana Mungu wenu.
Aha.
Ndipo mtakapoirudia nchi ya miliki yenu
Ndipo mtakaporudia nchi ya miliki yenu na kuimiliki,
na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni.
ambaye Musa mtumishi wa Bwana alifanyaje? Aliwapeni hiyo nchi. Hebu mwambie jirani yako kupitia neno la Mungu. Mwambie Mungu amenipa kumiliki. Wangapi wanaamini kwamba umepewa kumiliki kupitia neno? Lakini usijaribu kutoka nje ya neno, maana huwezi kumiliki. Ndio maana kwenye Yoshua anasema usiende mkono wa kulia wala wa kushoto, ili upate kufanyaje? Kufanikiwa sana kila uendako. Sema amina. Yaani maneno haya ya Torati Kulia wala kushoto, ili upate kufanyaje? Kufanikiwa sana na kustawi. Sema na kustawi. Sema amina. Kumbe ndani ya neno kuna ustawi. Maana baba tunaona ustawi. Lakini ule ustawi umeambatana na nidhamu. Anaposema anatupa raha, maana yake, hebu sikiliza, hiyo nchi ambayo Musa mtumishi wa Mungu aliwapa,
Aliwapeni ng'ambo ya Yordani
aliwapeni ng'ambo ya Yordan, upande wa mawio ya jua.
upande wa mawio ya jua. 16. Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tuyafanye,
Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliotuamuru tuyafanye, tutayafanya,
tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma
na kila mahali utakapotutuma tutakwenda.
tutakwenda.
Ili usiseme tu nitapewa raha wakati usikilizi maagizo. Sema amina. Kila mahali utakapotutuma tutakwenda, na kila utakalotuagiza tufanye tutafanya.
17. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote,
Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote,
ndivyo tutakavyokusikiliza wewe Bwana,
ndivyo tutakavyofanyaje? Ina maana kama walikuwa hawamsikilizi hawaingii kwenye hiyo nchi ya raha. Umenielewa vizuri? Twende tu kimwili moja kwa moja. Tuseme wewe ni mama, alafu uko na mume wako, alafu msikilizi mume wako, atakupa raha? Atakupa raha? Akana tuaendeke kuraki ngongo ambaye kuraketa si. Sema eti amina. Unajua kuna watu wengi hawajui kanuni ya raha. Kanuni ya raha ni kuwa mtiifu, mnyenyekevu, msikivu. Yaani nini ngendoki nijo kanyete jo, etejoki anawena nias. Sema eti amina. Si useme amina. Bwana asifiwe. Sasa Musa, Yoshua anaambiwa kama vile tulivyokuwa tunamsikiliza Musa, tutakusikiliza na nani? Na wewe. Kini nini ye? Tena na kini nini ye? Sasa kama usikilizi utapata raha gani? Mitu. Aha.
kama alivyokuwa pamoja na Musa.
Kama alivyokuwa pamoja na Musa.
18.
Aha.
Kila mtu atakayeiasi amri yako,
Kila mtu atakaye iasi amri yako,
asiyasikilize maneno yako katika mambo yote,
asisikilize maneno yako katika mambo yote, atauawa.
atauawa.
Umesikia? Sasa unaweza usiuawe kimwili, lakini ukauawa na mapepo. Maana ukiambiwa fanya hivi ufanye, nenda hivi uende, ailangwa nikingaja, unashangaa umeshindwa. Lakini sio kwamba hakuna neema ya Mungu ndani ya kanisa au ndani ya ibada. Inategemea. Bwana tusaidie. Kwa sababu tunaposema tuko maombi ya siku tatu, tukijitoa wote, nini kinachotokea? Si uwepo wa Mungu. Tukisema tuko na maombi ya siku tatu, wewe ukachenga, unakuta wengine wako ndani ya uwepo, wengine hawako ndani ya nini? Ndani ya uwepo. Sasa wale ambao hawako ndani ya uwepo ni rahisi adui kuwashambulia, kwa sababu wao hawajajificha kwenye ile siri ambayo Mungu alifanyaje? Alisema. Sema amina. Tedo tetoni morore yanga ya muna kataibo. Mwambie ukisikia neno la Mungu utakula mema ya nchi. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema kama tulivyokuwa na Musa tutakuwa pamoja na nani? Na wewe. Kini tende boje, kini ningi natoki nijoki yo. Na utaro ni otayo, na kiruaro ni ruayo. Leo ni watu wangapi wanatumwa lakini hawaendi? Si ni wengi wanatumwa hawaendi? Sasa wewe unafikiri ukitumwa uendi ndio utakula mema? Unabaki tu kuona unasema sasa leo mbona leo tumeomba lakini ile shida iko pale pale. Iko kwa sababu hauko kwenye kanuni. Bwana asifiwe. Anasema mtiini Mungu mtadhibitika, waheshimuni watumishi wa Mungu mtafanikiwa. Sema basi tutafanikiwa. Nani anataka kufanikiwa? Mwambie sikiliza yote unayoambiwa kanisani. Sema amina. Kwa sababu kanisa linakupa mbinu namna ya kuishi kwenye maisha yako, namna ya kuishi kwenye familia yako, namna ya kuishi kwenye kazi zako. Linakupa mbinu, maana Mungu hawezi kutuficha jambo lolote la siri ambayo ilikuwa itokee. Kama sasa hivi kuna mtu ambaye anapanga mabaya juu yako, ukija kanisani unashangaa inafunuliwa hilo jambo. Sema eti amina. Ikifunuliwa ukianza kuomba unashangaa imetawanyika. Si umekuwa salama? Je, kama ungekuwa haupo? Kai dunia nebo dunia na baya. Unashangaa tu mambo yanakuja kwa siri. Bubu. Unashangaa umeingia kwenye shimo, umejikwaa, umeshindwa. Mtu anaanza kusema mbona mtu ni Mkristo, mbona anaenda kanisani, lakini Vitu amepunguza ndani ya neno la Mungu. Sema amina. Sema tena amina. Hebu malizia hilo andiko. Aha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, Hilo tu.
hilo tu.
Hebu mwambie jirani yako, mchungaji hana mambo mengi. Uwe hodari na moyo wa nini? Hilo tu. Wewe unataka nikuambie nini? Kanyo yunali kitanda. Ndako ndio wa homa dukuya nna. Sema amina. Unajua wakati ule wa mfalme Sauli, Mungu alishindwa kufanya kazi kwa sababu Sauli hakuwa mtiifu mbele za Mungu. Sauli alikuwa sio mtiifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo ilimgharimu Mungu kumchagua kijana mdogo anaitwa Daudi anayechunga nini? Kondoo. Ilimgharimu mpaka Samueli akatumwa. Hebu soma Samueli nikuoneshe. Ikibwa na dongo mono. Anata dongo mono kebe. Tejo dongo mono. Sema amina. Yeah, ili unaposikia neno maombi changamka. Changamka ili kuonu yai mama ikingwa rosikiro. Sema amina. Yaani na bebe mikingwa sikiro. Samuel 16 mstari wa kwanza. Anasemaje? Samueli wa kwanza 16:1. Anasemaje?
16:1 Samueli.
Aha.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli?
hata lini utamlilia Sauli?
Ikiwa mimi nimemkataa,
Ikiwa mimi nimemkataa. Unajua hakuna kitu kibaya. Aheri dunia ya watu wote wakukatae, lakini Mungu asikukatae. Au wewe unaonaje? Sema eti amina. Heri anikiani iltung'anak kuliko kianga Enkai. Ama dada nikianya Enkai baba le yokai kwende. Utakimbilia wapi Mungu akikukataa? Kama leo mimi Mungu atanikataa, nitakimbilia wapi? Bwana asifiwe. Ni kama tu mtu anashindana na nani? Na Mungu. Heri mtu ashindane na shetani, maana Mungu atamsaidia. Ukishindana na Mungu, nani atakusaidia? Sema amina. Sema eti amina. 26 tunataka watu wanayeomba, watu wanayempenda Mungu, watu wanayewashuhudia wengine, watu wanayeombea wengine. Piga makofi, sema amina. Mekiyieu enchalan 26. Mgeukie jirani yako. Mwambie hatutaki watu wavivu 26. Tung'uraki dii ntingisha lore kura ing'urai nkonyek ning'ura enkume. Ng'uraki enkume. Sema amina. Mwambie 26 hatutaki watu waliochoka choka. Uwe moto. Sema amina kwa jina la Yesu. Aha.
Ikiwa mimi nimemkataa, asiwamiliki Israeli.
Ikiwa mimi nimemkataa, Asiwamiliki Israeli.
Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem.
nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, Maana nimejipatia mfalme
Nimejipatia mfalme Katika wanawe.
katika wanawe. Mstari wa pili.
Aha.
Samueli akasema, nawezaje kwenda Sauli akipata habari?
Samueli akasema, nitawezaje kwenda Sauli akipata habari? Maana mtu anayeishi maisha kama Sauli, yaani anakuwa ni muuaji mkatili mkatili. Ha? Hebu tuseme wote, roho ya Sauli ni mbaya. Roho ya Sauli ni mbaya. Sema eti ni mbaya kabisa. Toning'o? Yaani mpaka Samueli anasema, nitaendaje? Je, akisikia, si ataniua? Si ataniangamiza? Lakini Bwana anamwambia, wewe jaza pembe mafuta, nenda. Nenda nikupeleke. Unajua Mungu alikuwa anatafuta nini? Anatafuta mtu mwenye mawasiliano ya moyo na yeye. Maana kitu Mungu anachotafuta ndani ya ibada, anatafuta mioyo yetu. Hebu tuseme wote, mioyo yetu. Mwambie jirani yako, unapokuja ndani ya ibada, Mungu si anataka mwili wako. Anataka nini? Anataka nini jamani? Kwani alio sese na wako angaji wako sese. Nela kwa neti wako. Unakuta mwingine yuko ibadani anapalilia shambani. Mwingine yuko ibadani analima. Mwingine yuko ibadani yuko kwenye kesi fulani. Mungu anataka moyo. Mpe Mungu moyo uone. Sema eti amina. Ukimpa Mungu moyo atakusaidia. Wangapi wanataka kusaidiwa na Mungu? Mwambie hangaika Mungu apate moyo wako. Oltau. Tena na habari wino. Oltau. Maana ukija hapa kama ukimpa Mungu mwili lakini moyo uko mbali, sasa Mungu ataingiaje sasa akutumie? Alafu bahati mbaya Mungu tulionaye sasa ni roho. Ndio bahati mbaya, hana miili kama hii ya kwetu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Bahati mbaya, Mungu tulionaye ni roho. Kwa hiyo ukija kanisani anataka nini? Watau. Watau ni hiyo. Unapoomba anakuangalia. Unapomwabudu anakuangalia. Sasa huyu Sauli roho yake ilikaa mbali na Mungu. Ikawa Mungu anashare ndani ya Sauli. Kwa akamwambia Samuel, usihangaike kumwombea. Wachana naye maana mimi nimemkataa. Alafu anamwambia chukua pembe, nenda kwa mtu mmoja anaitwa Yese. Nenda na hiyo mafuta mmiminie. Sema eti amina. Ukishammiminia nitampata mfalme ambaye mimi nitakuwa pamoja na yeye. Hebu sema 26. Nataka niwe pamoja na Mungu. Ndio nata yubadile nebo yangai. Kuna ngine nikidile nebo, ndio yuni kidile nebo yangai. Sema amina. Tena nata amina na Yesu. Mungu akipata moyo wako atakusaidia vita unaipitia. Unafikiri vita unaipitia nani atakusaidia? Ni Mungu. Lakini ili Mungu akusaidie lazima umpe moyo apate share. Sio Mungu anakutafuta amekaa peke yake. Hata lazima baada ya ngai. Hata baada ya ngai nasema tena. Sema amina. Ehe.
Basi Bwana akamwambia Samweli, chukua ndama pamoja nawe ukaseme,
Bwana akamwambia Samueli, chukua ndama pamoja nawe ujifanye unatoa sadaka. Bila itakuno sadaka ngaja. Ujifanye unamtolea Mungu sadaka. Ili huyo mtu mwenye roho mbaya asije akakuangamiza. Aha.
nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Aha.
Mstari wa 3, ukamwite Yese aje kwenye dhabihu,
Aha. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu,
nami nitakuonyesha utakayoyatenda,
nami nitakuonesha utakayeyatenda.
nawe utamtia mafuta yule
Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja.
utakayemtaja kwako.
Ndio kanisa ye nikiimbo ngai. Aha.
Mstari wa 4, Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana,
Aha. Na Samuel na mama de Toriani.
akaenda Bethlehemu.
Aha.
Wakaja wazee wa mji kumlaki wakimtetemeka.
Nebo nupaya nililo kumu. Egira ikirikira, tejo egira ikirikira. Oye sida ya naina kikirikira kinorbayani. Tejo nada egira ikirikira. Haleluya, haleluya. Haleluya. Aha, wakiwa wanatetemeka.
Nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Umekuja kwa amani?
Mstari wa 5, naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Aha. Naye akasema, naam, nimekuja kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Jitakaseni,
Jitakaseni ndisi nyote. Tiajo ndisi nyaki onino. Aisee, lakini huyu Mungu ni mzuri. Hebu mimi nakutakasa moyo wako. Sema amina. Sema basi amina. Ai. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, raha jipe mwenyewe, hata kama watu wasipokupa raha jipe. Mani ngitendoke na hitu. Hebu sema raha jipe mwenyewe, akadumbukia kwenye chua anaogelea. Anajipa raha. Maana unaweza ukatafuta raha kwa watu usipate. Sema eti amina. Nija eti. Si useme amina. Eti dasa na indoki raha ino. Eh? Hebu mwambie na kama watu hawanikubali. Mtu anakuambia tu una sura mbaya, alafu unachukia mpaka unanunua kioo. Unajitazama, unaenda sema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Akalasidai. Hata kama wamesema wewe ni mbaya. Wewe si ujikubali. Hakuna kitu kibaya watu wakikukataa na ukajikataa. Eh? Hebu mwambie nako watu wakikukataa na ukajikataa, mwambie umekwisha. Yaani maisha inafupishwa haraka. Lakini wakikukataa ukajikubali, mambo iko vizuri. Eti bage sidai. Ndio na amina. Neja eti. Aha.
njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Akawatakasa Yese na wanawe,
Akawatakasa Yese na wanawe.
akawaita kwenye dhabihu.
Akawaita kwenye dhabihu.
Mstari wa 6, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu
Aha. Ikawa alipokuja akamtazama Eliabu, akaanza sasa kuwakagua wale watoto. Maana wale watoto kuna wengine walikuwa kwenye jeshi la nani? La Sauli. Na wale watoto wengine walijifunza masuala ya nini? Ya kijeshi. Lakini alikuwepo kadogo kamoja ambaye kalikuwa kanachunga, hata hakana elimu. Hebu mwambie jirani yako hakana elimu kabisa. Sema amina. Sasa akamtazama Eliabu, akaona akasema, ehe, yamkini huyu ni masihi wa Bwana.
yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa.
Yamkini huyu ni masihi wa Bwana.
Akapita. Kuachilia pembe, pembe ikakataa. Samueli amekubali, lakini pembe imefanyaje? Imekataa, lakini Samueli amekubali. Akapita huyo. Aha.
Mstari wa 7.
Aha.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
wala urefu wa kimo, kwa maana mimi nimemkataa.
Sio huyo.
Bwana haangalii kama binadamu
Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu uitazama sura ya nini jamani?
aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje,
Haya, mwangalie jirani yako, tia kime sura bodi jimureta tia kikikanyikia. Sema eti amina. Huwezi kumchagua mtu kwa sura ya nje. Ndio maana usimuone amekuchekea ati hehehe ukafikiri huyu mtu ananipenda maana amecheka kwa sura ya nje. Hujui ndani. Tuko najua dada kimiyela hatua ndani. Ndio maana kama Mungu amekupa neema kidogo ya kuwa na neema ya neno la maarifa, mshukuru Mungu. Kwa sababu unaweza kumtazama mtu ukatambua. Sema basi, unaweza ukatazama ukamtambua. Waga mimi nikikaa na mama kuna mambo mengine nafunuliwa katika roho. Namwambia tu iko hivi na hivi na hivi, anasema nani kakuambia? Namwambia Yesu. Sema amina. Maana hiyo neema Mungu amenipa. Kwa naweza nikawa huku lakini niko kule nyumbani. Naweza nikawapo nyumbani lakini niko huku. Naweza nikawa nyumbani lakini niko huku. Sema basi amina. Natambua kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hiyo ni neema. Mwambie jirani yako hiyo ni neema. Na ukiwa na hiyo neema usipoteze. Yaani nani mimi ni Laburis. Ameandika na Laburis ni mimi. Mimi ni. Sema amina. Aha.
bali Bwana hutazama moyo.
Bwana utazama moyo. Aha.
Mstari wa 8.
Aha.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Akamwita binadamu, akampitisha mbele ya nabii wa Bwana. Naye akasema, mimi nimemkubali lakini Bwana amemkataa, pembe imekataa. Aha.
Mstari wa 9.
Aha.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hajamchagua huyu.
Mstari wa 10.
Aha.
Yese akawapitisha wanawe
Yese akawapitisha wanawe wote saba mbele ya Samueli.
7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Akamwambia Yese, Mungu hajawachagua hawa.
11.
Aha.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese, hawa ndio watoto wako wote?
watoto wako wote wako? Naye akasema, amesalia mdogo wao.
Naye akasema, amesalia mdogo wao. Hebu sema wote, mdogo wao. Yaani Mungu hapendi kumchagua mtu ambaye amejiwekea labda kiburi fulani kwamba mimi naelewa. Mungu hawezi kumchagua. Yaani Mungu anaangalia moyo, sema moyo. Maana anaweza akachaguliwa mwenye mwili akasema nikikutana na Goliati na mrarua. Asimtegemee tena nani? Asimtegemee Mungu. Mungu anataka umtegemee. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anataka umtegemee. Ndio maana katika kila jambo jifunze kumtegemea Mungu. Usifanye vitu nasema mimi nafanya tu, naweza kufanya hii, naweza. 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 Mwambie naweza, maana Mungu ananisaidia nitaweza. Sema eti amina. Akasema amebakia kadogo,
Amesalia mmoja na yuko anachunga kondoo.
Na yuko kule machungani anachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hapa.
Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete. Sikai. Tena nani ndio hapa? Lenye kake sita hiyo ipo ndani. Huyu mtumishi yuko vizuri. Akamwambia sikai. Watoto wote saba nimemimina na nimekuja na agizo la Bwana. Bwana amesema na mimi. Unajua mawazo yake walipopita wale watoto wote, alisema nimekosea nini? Sema eti amina. Nimekosea nini? Akamuuliza, je, hawa ndio watoto wako wote? Akamwambia amesalia mmoja. Akamwambia basi nitaketi, nendeni mkamlete. Mleteni huyo mmoja. Yao kuna nginyi. Tena nano hiyo kinyi. Aha.
Maana hatutaketi mpaka atakapo.
Hatutaketi mpaka atakapoletwa.
12.
Aha.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Akatuma mtu naye akamleta kwao.
Naye ilikuwa mwekundu,
Na alikuwa mwekundu kekundu.
mwenye macho mazuri.
Mwenye shida hiyo alikuwa kekundu alafu ana macho mazuri. Bwana Yesu akiingia ndani yako utakuwa mzuri. Bwana jirani yako, wewe Yesu akiingia ndani yako utakuwa safi.
Umtie mafuta.
Maana huyu ndiye.
Huyu ndiye.
13.
Sema basi huyu ndiye. Sasa alipotiwa mafuta, tunajua wote aliua dubu, aliua simba, alimuua Goliati na bibi yake na makorokoro yote. Sema basi na makorokoro yote. Usikubali kushindana na adui wakati moyo wako hauko vizuri, maana hapo ndio watu wengi wanapokosea. Wewe unashindana na adui yako kabisa, unashindana, unajua huyo adui yako anatumia giza, wewe unashindana naye, alafu huku rohoni mwako hauko nini, unashangaa unaanza unakuwa tu unakonyeza, maana si anakupiga tu, si anakupiga kirahisi. Jajo tano miru bishindana na mangani nda wakati miti yesi dai. Keteja. Ete bishindana naye. Usishindane na mtu wakati roho yako haiko vizuri. Bwana asifiwe. Ama ikibidi kujenga ndege nji. Hapo Mungu ali. Ukishindana shindana wakati unajua wewe uko nini? Uko salama, uko vizuri. Ili basi vita inapotokea uwe na msaidizi wa kukusaidia kwenye hiyo vita. Unajua kuna watu wa Mungu ni neema ya Mungu tu inawasaidia kabisa, nakwambia. Alafu wana meburi sana yegada na hipito. Kuna muda mwingine aombi kabisa, amenyamaza tu. Mungu anasema acha tu nimlinde huyu, maana hata hajielewi. Sema eti amina. Si useme amina. Mwambie nako weka moyo wako vizuri, alafu anza kushindana. Sema basi anza kushindana. Sema.